Wakenya wanaopania kujiunga na vyama vya kisiasa wana siku 40 kufanya hivyo ili kuweza kushiriki mchujo wa vyama utakaofanyika mwezi Aprili mwaka huu. Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu alibaini kuwa shughuli ya usajili itasitishwa mwezi Machi ili kuipa tume ya uchaguzi muda kukagua sajili ya vyama. Awamu ya pili ya usajili ya wapiga kura huenda ikakosa kutimiza malengo ya awali baada ya kaunti mbili kusajili chini ya asilimia 30 ya walengwa.
Akizungumza katika kongamano la washikadau jijini Kisumu hii leo, kaimu msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu aliwataka vinara wa vyama mbalimbali kukaza kamba na kuwasilisha majina ya wanachama wao kufikia tarehe 26 mwezi Machi ili kuipa afisi hiyo muda tosha kukabidhi sajili kwa tume huru ya uchaguzi kwa matayarisho ya usajili wa kura za mchujo.
The law signed says that the register of membership of political parties should be submitted to the register of political parties at least 14 days before it is submitted to IEBC. The submission to IEBC is on the 9th of April. So for any person who will be participating in the next general election as a member of a political party who want to participate in the party primaries and party processes, should therefore be a member by latest 26th March.
Aidha, siku moja baada ya shughuli ya usajili wa wapiga kura kukamilishwa, kaunti za Kisumu na Meru zilisajili asilimia 20 na 27 mtawalia. Kaunti ya Meru ilisajili wapiga kura wapya 30,000 katika awamu ya pili, huku Kisumu ikisajili wapiga kura wapya 34,000 kati ya walengwa 180,000.
We found out the biggest challenge is the youths who do not have IDs and they have just applied to get IDs. I hope this will be fast-tracked so that they can be enlisted as registered voters.
Those who are desiring to register move to our constituency offices at the sub-county headquarters. We will continue with that voter registration and transfers and enhancing in change of particulars from today to 28th February.
Huku mchujo wa vyama ukitarajiwa kuanza Aprili 16 mwaka huu, vyama vimesalia na siku 39 tu kuwasajili rasmi wanachama watakaohusika kulingana na sheria iliyotiwa wino na Rais Uhuru Kenyatta mwezi uliopita. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.